Mnamo siku ya Jumatatu mapema wiki hii mwendo wa saa 4 usiku, maafisa wawili wa polisi walisikia mlio ama kilio cha mtoto ambaye alizaliwa na kutupwa kichakani. Jambo ambalo hawakujua ni kuwa ni kitendo chao cha kumnusuru mtoto huyo kingewapa sifa sihaba katika mitandao ya kijamii. Mwanahabari George Maringa aliwatafuta na kuwapata Mohamed Nur na Charles Githinji, na kama anavyoarifu, mtoto ambaye aliweza kunusuriwa yu buheri wa afya.
Wanasema tenda wema nenda zako. Msemo huo umedhihirika kutoka kwa watu wawili ambao sio raia wa kawaida bali maafisa wa polisi. Kutana na Mohamed Nur na Charles Githinji wanaohudumu katika Benki Kuu ya Kenya tawi la Meru. Wawili hawa wametambulika siku chache zilizopita baada ya kumwokoa mtoto mchanga. Yote haya yalianza usiku wa Jumatatu.
Later on, we managed to find the baby live with an intact placenta and umbilical cord. And at that time, we didn't have any other items. The baby started trembling because of the cold. That's when I decided to remove my jacket. I see it as best to use my jacket because that's what I had at that time. And immediately rushed together with villagers, and also we got a very good support from Boda Boda riders.
Hapo watu ya Bunda walikuja wakatusaidia, tukafikisha mtoto hospitali, akaenda akafanyiwa first aid, akakatwa hiyo nyumba ya mtoto na kuwekwa kwa incubator dakika kidogo, na akapimwa tukiwa hapo alikuwa na 3.1 kgs.
Wakenya katika mitandao ya kijamii akiwemo gavana wa Benki Kuu Patrick Njoroge wakishabikia kitendo hiki cha kishujaa. Lakini kulingana na maafisa hawa hawakutarajia kuwa wangetambulika kiasi hiki.
It was an act of humanity, direct coming from my heart, and instruction coming from my brain that I should save this innocent life.
Nasikia raha kwa sababu kazi yetu tumefunzwa ku save maisha ya mtoto, ya kila mtu. Lakini sasa nafurahia kwa sababu nilisave katoto ya ni kama dakika 5 tu ile kalizaliwa.
Tulikwenda hadi hospitali ya rufaa ya Meru ambapo mtoto huyo anazidi kuchungwa na madaktari katika wodi ya watoto. Daktari msimamizi wa wodi hii akituarifu kuwa walimpa jina Angel Kenya. Maana yake,
We were imagining how the baby did not succumb through the chill, the cold. So we found this baby must have had somebody behind her safety, and we thought it could be Angel. So we called her Angel. For Kenya means the baby was saved by the angels and has landed in a place where everybody has got open hands to help, to try and help the baby survive.
Mtoto huyu anaweza kosa kuelewa hali anayojipata, lakini wahudumu hospitalini wameapa kumtunza hadi atakapojitokeza msamaria mwema wa kumtwaa. Wakati huo huo, mashujaa hawa wawili wanafurahia kuwa waliweza kuokoa maisha ya mtoto. Kweli kuzaa si kazi, kazi ni kumlea mtoto. Licha ya matukio yaliyofanyika siku 2 zilizopita, mtoto huyu Angel Kenya kwa sasa anapumzika na kutunzwa na madaktari hapa katika hospitali ya Meru. George Maringa nikiripotia KTN News katika kaunti ya Meru.